Gor Mahia, unaona? Kisha baadaye wakaja Eldoret KCC wakina Francis Sevia ambaye wakati mmoja pia amechezea AFC Leopards. Kwa kona, hali ya anga ni tulivu kwa hakika, umejenga mazingira tulivu kabisa kwa mchezo wa soka kutitigwa. Uwanja wa Police Sacco, uwanja ambao kwa sasa umepata kazi si haba. Anaunganisha vizuri, tafuta kichwa kwa kichwa, anababatika goli la kwanza mtazamaji, wanapata bao la kwanza wao mikate kutoka sehemu za Kayole. Awali nikisemezana na mmoja wao katika benchi la ufundi akaniambia, subiri mzee, hapa hakuna wa kubezwa kutokana na makosa ya walinzi. Bao lilivyopatikana, alijifunga kwa bahati isiyo kuwa nzuri. Hata hivyo, manake ni kama hakutarajia hata hivyo. Haya, waoka mikate kwa wale waliosikia Kadenge na mpira, basi hawa ndio wahusika wakuu ambao walibeba AFC Leopards miaka hiyo, kitokea Maragoli United, Lekwepo Wilberforce. Bao la pili mtazamaji, chini ya sekunde za kuhesabu nikisema hapa, wasije wakaibeza hii timu. Wanapata bao la pili, BB Bread dhidi ya AFC Leopards. Unganisha vizuri kwa kichwa. Haya, vijana wa mtaani wanakuambia weza katika wazuri sana katika set pieces. Oh, pembeni kule pale, hata kama ni Digea anafungwa tu, aliwakanganya vizuri kabisa, akauparaza kikamilifu, walinzi wakabaki wanashangaa. Goli tamu tamu kweli kweli, yani magoli ambayo unashuhudia kifungwa kimataifa. Mtazamaji, hawa wana na Kayole yenyewe kwa ujumla, yani vitongoji ni nyingi tu, ndio vijana hawa wanatoka huko. Anapenyeza katika misitu ya miguu, anakumbana na changamoto. Wazuri sana katika kumzingira mpinzani. Unaweza kuona jinsi walivyo imara kabisa, tactical discipline na hata mbinu zile za ukabaji na utibwaji. Anataka kupasuka kwa hasira hapa. Njama akilini kwa ajili ya kuutenga ule mpira. Kinyanjui yupo pia vile vile. Chini kwa chini. Bao linapatikana hapa. Koloti anawaambia bado tunaweka hai matumaini, ni kutokana na janja janja zile za mkwaju wa madhambi. Nahitaji uzoefu wa kutosha kwa ajili ya kupata ulitengwa barabara, wakajibu kwa kichwa, wakasonga undava undava hapa pale. Wanateta kana kwamba alimsukuma mdakaji. Ukimsukuma mdakaji inakuwa ni faulo. Anautenga moja mkubwa. Wapo wanaosema hakuna comeback, wapo wanaosema kuna comeback. Kati kati ya dimba wanaonyesha umilisi wa mpira sasa, wanakwenda AFC Leopards, tafuta Kinyanjui.
Mchezoni, kumekucha katika uwanja huu. Ni mchezo wa mpira wa miguu. Nguvu mpya James Kinyanjui, profession yote ile mtazamaji, hebu tazama alivyofika pale Kinyanjui, tena kwa hasira kubwa sana akauficha kule pembeni, aliufuatisha kwa macho tu Owade. Sasa wamenyanyuka, namwona Inea na genge lake pale wanarindima magoma moto moto aina Isukuti. Kinyanjui, tazama
Nilifanya so nilikuwa najipatia another challenge ambao ni kiwanja, na hivi sasa naendelea na masomo both online kujaribu kujiboresha zaidi, kujua mengi kuhusu viwanja.
Korea mwenyewe, shukrani za dhati. Bila shaka itabidi mawe iongezwe begani. Anatamatisha pambano hapa. Mwamuzi wakati huyu. Imekuwa ni mapambano na si mapatano hata chembe. Na sasa tuone iwapo kwa vyote vile itakuwa ni kwa changamoto ya